Yangu mimi, maisha yangu nitamwachia Yesu babaye, huduma wangu, huduma wangu mimi, huduma wangu nitamwachia Yesu. Watoto wangu mimi, watoto wangu leo, watoto wangu nitawachia Yesu babaye, na ndoa yangu, na ndoa yangu mimi, na ndoa yangu nitamwachia Yesu babaye, maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha yangu nitamwachia Yesu. Amen. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, mfalme wa wafalme, na kuinua ni kwa sababu wewe ni Mungu uishie milele. Asante ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante Bwana kwa kutuwezesha kufika siku hii. Jina lako litukuzwe na hata jina lako lihimidiwe. Asante Bwana kwa ajili hata nafasi ya kuweza kuingia kwenye studio. Baba, siku ya leo jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Naomba kwa ajili ya wote ambao wanaopata neno lako na watakaye kuja kulipata. Bwana, ninaomba kibali chako na neema zako juu yao. Nafunja kila madhabahu yote ya Freemason, Devil Worshippers, Illuminati, kila watawala wote wa anga wanaosuilia neno lako Bwana. Natangaza hiyo roho ipiwe na damu ya Yesu Kristo mfalme. Natangaza kwa uwezo na mamlaka ya Jehova Jireh, neno hili halitazuiliwa na ufalme wa giza. Utawala wote wa kuzimu natangaza ikalemewe katika jina la Yesu. Bwana, nafungua watu wako ukasikie neno hili, na Bwana wa majeshi wa kila mmoja akafunguliwe katika jina la Yesu. Walio Kenya wafunguliwe, walio nje ya Kenya wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo mfalme. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii. Bwana, ukanitumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen. Basi jina langu ni Apostle Daniel GM ambaye ni mwenyeji wako siku ya leo kwenye studio hii ambayo ningependa nikukaribishe, na tunaomba radhi kwa ajili ya pale pale jana tulikuwa tukue hewani, lakini hatukuweza kwa sababu ya internet, kulikuwa na shida. So Bwana ametusaidia leo tuko hewani kwa njia iliyo sawa kabisa kabisa, maana watu wananiambia kwamba tuko hewani vizuri na tunasikika kwa njia iliyo sawa kabisa, na pia tunaonekana kwa njia iliyo sawa. Na wale ambao wanatusikiza kupitia kwa redio wanasema kwamba wanatupata kwa njia iliyo clear sana. Basi Mungu awabariki sana sana. Basi nahudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Hayo ndiyo madhabahu ninasimamia. I'm the founder of that altar, and because of the glory of God we are blessed also. Na tunaamini Mungu ya kwamba ataenda kukubariki katika ibada hii. Basi nafurahia sana kwa ajili ya wale ambao mnaendelea kufuatilia ibada zetu, mnaendelea kututumia ujumbe zenu kwamba vile mnatupata, wale mnatuma your prayer request. Bwana wa majeshi awabariki. Wale ambao wote mnatuma usuda zenu, God Mungu aendelee kuwaweka, iendelee kuwa permanent katika jina la Yesu. Wale wote mna support kazi hii ili tuendelee kuwa hewani, Bwana awasidishie na azidi kuongezea zaidi ili mkaweze kuendelea kusimama na kazi ya Bwana na maisha yenu yasije yakafika mwisho hata siku moja, wala watoto wenu wasio wa kuombaomba kwa sababu ya kusimama na kazi ya Mungu. God bless you so much financially kwa njia kubwa na kwa njia pana. Basi karibuni sana, na leo nataka kuzungumza kuhusu dealing with spirit waiting to bring you down. Dealing with the spirit waiting you to bring you down. To bring you down. All of dealing with what is waiting you to bring you down. Kwa hivyo naamini ya kwamba Bwana wa majeshi ataenda kukubariki. Kuna vitu ambao unakuta katika maisha ya mtu, basi unakuta kwamba unakuta zinakungojea wakati ambapo unapohitaji kuenda katika kiwango kingine, basi unakuta katika hiyo kiwango unachokienda, basi kuna maroho yanakuanga yanakungojea hapo, na yale maroho yanayokungojea pale yanakungojea ili yakapate kukuleta chini.
Hayakuongojei ili yakapate kukufurahisha, hayakuongojei ili yapate kukuambia congratulation, mradi tu unataka kwenda kiwango kingine. Iwe ni katika kwa ndoa utaingia, kuna maroho yanakungojea kukuzuilia usiingie kwa ndoa. Kama kuna huduma unataka kwenda katika level nyingine, basi kuna maroho yanakungojea hapo ya kuleta chini. Kama ni biashara unataka kuanzisha, basi kuna maroho ambao yanakungojea hapo ili yakuzuilie katika hiyo biashara. Yaani nataka kusema kwamba you need to deal with the spirit waiting to bring you down, waiting to bring you down, kwa sababu ya kwamba chochote ambacho unachotaka kufanya uelewe ya kwamba kuna roho ambao bado iko mbele. Bwana asifiwe sana. Kuna roho ambao bado iko mbele hapo. Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba maadui zenu ambao wako kwa hiyo mashamba, hiyo nchi mnayoienda, basi nitawaondoa mmoja kwa mmoja. Kwa hivyo wana wa Israeli wanaenda mahali ambapo Mungu amewaidia, lakini katika hapo mahali wameahidiwa, basi kuna wenye wako hapo. Kuna mataifa mengine yako kwenye hiyo nchi ambaye Mungu anawatuma hapo. Katika election, wakati ambapo tunapochagua rais, kuna kuanga na rais mwingine ako mamlakani. Sasa huyu mwingine anapoingia, kama leo hii tunapoingia 2027, kuna Ruto atasimama kuwa kugombea hiyo kiti cha urais, na pia kuna wengine kina Gachagua pia nao watakuwa hapo, nao wanapigania hiyo kiti. Kwa hivyo lazima mmoja aondolewe ili mwingine aingie, na itategemea yule ambaye aliye na nguvu ndiye atashinda. Sasa kama ni election, inategemea yule aliye na kura mingi ndiye atakayeshinda. Bwana asifiwe sana. So the spiritual realm is the same like that. Wakati ambapo unapotaka kwenda mahali pengine, kuna maroho yanasimama hapo. Wakati ambapo nilipokuwa ninataka kwenda kuingia katika kuhubiri katika radio, wacha runinga, nilikuwa na hubiri, mimi nilianza kuhubiri na radio. Ilikuwa inaitwa Glory FM. Hiyo ndio TV mimi radio nilianza kuhubiri nayo. Na wakati nilipoenda kwa hiyo radio nikahubiri hiyo siku ya kwanza. Sasa the next time wakati hapo nilikuwa niende katika studio, mimi sikupata zile pesa zilikuwa zinahitajika zilipwe wakati huo, because nilikuwa nalipa 5000 kwa 1 hour. Sasa nikakuja nikakaa nikakaa, nikafika mahali nikatamani kuingia kuhubiri katika radio, katika TV. Nikapata TV moja ilikuwa America, ilikuwa inaitwa JTN, yeah. Sasa nikataka nihubiri hapo. Na ninakumbuka hiyo TV nilikutana na director wa hiyo studio saa 5 ya usiku. Nikiwa tu online nikaona hii ni TV gani? Hebu nikasema wache hebu niulizie. Nikapata nafasi hapo. Nikaanza kuhubiri hapo. Sasa masaa ya Kenya na masaa ya Amerika huwa ingiani. So nikaanza ile masaa ya Kenya ndio mimi naingia live. So nakuta huko ni usiku na hapa ni mchana. Maana tumepitana na 8 hours ndio nikuja kuelewa. Sasa kukawa wakati nataka kuingia live, wakati huo sikuwa na internet ya wifi. So sasa nikijaribu kuingia live inakuwa na shida ya internet. Sasa ikawa siwezi nikaingia. Sasa ikabidi kwanza ni break kuingia hapo. Nikakuja nikaitwa TV ingine inaitwa Ambo Touch TV. Ile siku ninaitwa Ambo Touch TV, I think kwanza hiyo Kenya hakuna mtu haijui unless wewe si mtu wa kusikiliza neno la Mungu. Sasa mimi nikaitwa hapo, na unajua mahali naitwa hiyo kwenda kwa hiyo station nilikuwa nienda na shilingi 250. Hiyo ni kwenda na kurudi. Fare nikakosa hiyo 250. Na sasa hiyo nisalipiwa station. Ni kwenda tu nihubiri. Lakini fare nikakosa. Kwa hivyo nataka kuambiaje ya kwamba wakati ambapo unapotaka kwenda another level, kuna roho ambayo inakusimamia hapo, inakungojea ukuje. Ndio niweze kuhubiri Nisi TV. Kuhubiri Nisi TV. Mimi nimeitwa Nisi TV na ninaenda hapo nihubiri, lakini nakosa njia ya kuingia kwa hiyo station mahali iko. Nakosa njia na ni mahali nakujua. Ni mahali nakujua vizuri.
Lakini hiyo building mimi naikosa, natafuta nakosa kabisa, mpaka nauliza kwani hii building inaitwa hivi iko upande gani? Sasa ndio mmoja wa motorbike akaniambia ni mbali kutoka hapa. Unajua watu wa motorbike hawezi kuambia ukweli, maana anakuambianga hivyo ili akupepe. Anaweza kukuambia ni mbali sana. Akaniambia ni huko chini. Sasa mimi nikaona ni mbali. Nikamwambia sawa, si unipeleke basi kama unajua hiyo station. Ilikuwa ndani ya kanisa. Sasa tukaenda. Nilipofika hapo nikapata host wangu. Alikuwa anaitwa Pastor Petris. Mungu ambariki sana. Kaniambia, man of God, mimi nimekuita na tayari kipindi isalipwa na umelipiwa 45 minutes. Kwa hivyo nimekuita basi ukapate kufanya ibada. Nikamuuliza saa ngapi, akaniambia ni saa 2 ya usiku. Sasa hiyo nilikuwa nimeenda hapo saa 8. Sasa nikamwambia basi sawa, let me plan alafu nikuje. Na nikaenda na nikahubiri that time. Hapo ndio nilipata watu wananipigia simu kutoka all over. Hata sikuwa najua hiyo station imefika Nakuru. Kwanza simu ya kwanza nilipata kutoka Nakuru. Sasa lazima uelewe ya kwamba wakati ambapo unapotaka kwenda level nyingine kuna maroho yanazuia. Nilipigana na hiyo maroho mpaka leo hii nakuta naingia TV vile ninavyotaka. Sasa hivi vile unanitazama hapa, tuko kwa runinga tano, tuko live zote. Lakini inategemea mpaka upigane hiyo roho. Hauwezi ukashinda hapo kama bado umerelax. Lazima ujue ya kwamba every stage you go, kuna maroho ambayo yako hapo yanakungojea. Kuna maroho ambayo yako hapo. Ikiwa unataka kufanya harusi, kuna maroho yako hapo katika hiyo harusi unapoenda, na yanakungojea ya kuweke chini. Sasa usipoelewa, nakumbuka wakati ambapo nilikuwa ninafanya mipango ya harusi yangu. Mimi nimeenda mlima kuenda kuomba. Ninafika hapo mahali nimeomba sasa, nimesema wacha ni relax hapa nisikie sauti ya Mungu inasemaje. Mimi hapo ninakuta nyoka iko hapo. Na hata katoto, maana nilikuwa nimeenda na watoto wa Sunday school, ndio tulikuwa tumeenda nao katika mlima. Mimi naangalia hapa, mtoto ananiambia, "Pastor, kuna kitu hapo iko na mkia mrefu." Nikashindwa, eh? Kuangalia ni nyoka. Na mimi nimeenda mlima. Kumbe hiyo nyoka imesetiwa iniume. Sasa ni lazima uelewe every stage you go, kuna vita za hapo. Sasa hiyo vijana wanaungana kanisani wanasema hatutapima nguo za kusimamia harusi ya pastor, hatutapima. Na Mungu abariki katika kanisa mke wangu alikuwa anaenda. Wao wakasema sisi tunapima sisi wote. Youths wote wakasema tunapima, maana alikuwa kwa praise and worship team. Wote wakasema sisi pia tunapima. Wakapima nguo. Sasa hao wangu wakikataa kupima, nao wale wasaa pima. So nikawaambia hata si lazima mpime. Mimi hata sihitaji mimi kile ninahitaji ni wazazi wa kina mwanamke. Hata wangu si lazima wakuje. Unajua harusi si lazima wazazi wa kina kijana wakue. Tunaweza chukua wazee hapo kanisani na wamama, tunawaambia wewe simama kama mama na huyu simama kama mzee. Na hiyo story inaisha. Lakini wakina msichana lazima kukue. Lazima wakue na lazima wapeane ID yao ili ithibitishe kwamba wasaini kwamba tumeruhusu msichana wetu aolewe. Harusi huwezi ukaoa tu hivi hivi. Sio kama ile ya kuokota kitu live 45 mnaenda huruma mnahurumiana huko. Harusi ni mipango ingine ngumu sana. Kuna mahali unaenda kwa DCI. Unaenda unasaini hapo. Nako ka kitu unasaini niliona kalikuwa yellow kakati kengine hapo. Ako kanafunganga mwanaume. Ikiwa utaenda kucheza huyo msichana, sasa huyo msichana akikustaki, maana wewe ndio unasaini, mwanamke asaini. Mimi nakumbuka DC aliniambia hiyo ni wewe tu unasaini, mwanamke hata saini kwa sababu wewe ndio umetafuta yeye, si yeye amekutafuta. So ilikuwa ni vita hapo. Sasa walikuja kukubaliana kupima nguo wakati harusi imebakia siku 2. Imebakia siku 2. Hata ingine ilibidi wafae tai zenye zinafanana na ile kanisa ya kina mke na wafae shati za white. Bwana asifiwe sana. What am I trying to tell you? Ya kwamba every stage you need to go, kuna maroho, there is a spirit waiting for you to bring you down. Hebu tuende katika kitabu cha Psalms chapter number 62 verse number 4. Biblia inasema hufanya Sauli kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo kwa kinywa chao, ubariki kwa moyo wao ulaani, kwa moyo wao ulaani. Na hapo hapo juu inasema vizuri ya kwamba Basi hapo juu tuangalia hapo inasema Sauli kumwangusha tu katika cheo chake. Sasa kuna watu ambao wanakungojea wakuangushe kutoka cheo chako. Kuna watu wanakungojea, na hao watu si watu wa mwili, ni watu wa rohoni. Wanakungojea wakuangushe kutoka kwa hiyo kiwango umeenda, hiyo cheo umepewa. Umepewa kusimamia kanisa, umepewa kusimamia wamama, umepewa kusimamia watoto wa vijana, umepewa kusimamia watoto Sunday school, umepewa kusimamia wanachama. There is a certain level ambao umeenda unataka kusimamia, maroho ya lazima yatakupinga hapo. Mimi wakati nilipoanza kuhubiri, waliokuwa wapinzani wangu wakubwa ni jamii yangu. Hata hivi leo wakubwa wanaopinga mimi injili yangu ni watu wa familia, sio watu wa nje. The big number wanaopiga injili ninaopiga ni watu wa kwetu, watu wa jamii. Kuna one of my cousin aliuliza, huyu mtu anatoanga nguvu wapi ya kufanya deliverance, na kwetu hakuna mtu anaendanga kanisa la kiroho. Maana watu wengi kwetu ni kidini na waelewi mambo ya deliverance ni kusema nini. Sasa wanashindwanga huyu mtu anatoanga hizi nguvu wapi? Hawawezi wakaelewa. Maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu anawapatia siri ya watu ambao walio kwa upande wake. Sasa kama hauyuko upande wake huwezi jua siri hiyo. Na kusema kwenda kanisani si kusema uko na hiyo siri ya Mungu. Unaweza enda kanisani na wewe si wa Mungu. Kwani watu wangapi wako kanisani ni wenye dhambi? Wangapi wako huko? Na ni wenye dhambi kupindukia, hata wengine ni wachawi huko. Hata mapasta wenyewe wengine ni wachawi huko. Si kusema ati kwa sababu anahubiri ni wa Mungu. Sasa hiyo ni kutaka kunipiga because nakumbuka hata wengine walisema hawatakuja harusi yangu maana niko na majini. Lakini harusi ikuzuiliwa kwa sababu niko na majini. Nilifanya. Walisema hatutakuja huko, hatuendi, huyo mtu ako na majini. Nani? Na sasa hiyo hata sijui wanasema hicho hivyo kwa nini? Deliverance tu. Mwingine ako na ugonjwa ambao ninaweza mpiga one touch na afunguliwe, na hawezi kuja. Na hawezi kuja nimuombee. Hata nakumbuka siku moja nimeenda kwake na sasa hiyo ni mgonjwa kabisa, lakini anapiga simu kwingine aombewe na mimi niko hapo. Na mimi naweza piga one touch na afunguliwe. Ninasemaje? Ya kwamba kuna maroho yanakungojea ya kuondoe katika ile kiwango umeenda. There is a spirit waiting for you to bring you down, my brother and my sister. That's why Biblia inasema ya kwamba wanafanya Sauli. Sauli ni kufanya makubaliano, ni kufanya majadiliano, vile wanaweza wakakuleta down, vile wanaweza wakakuangusha hapo, vile wanaweza kukuangusha kutoka kwa hiyo ndoa, vile wanaweza taka kukuangusha kutoka kwa hiyo biashara, vile wanaweza taka kukuangusha kwa hiyo masomo. Kuna watoto unakuta kwamba wanasoma na they are very clever, lakini maroho yanatangulia, inabidi kama ni wasichana wanapewa mimba, wanafanya tu vituko hapo ili waangushwe. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba kuna maroho yanakungojea na ambapo unahitaji upigane nayo, unahitaji upigane nayo. Wakati unataka kuhubiri, kuna maroho yanakungojea ya kupiga katika kuhubiri. Kama kwenu si wahubiri, hiyo maroho itasimama hapo, itakupinga, itakuuliza hapa kwetu sisi hatuhubiringi. Nani wewe amekwambia uhubiri? Nani amekwambia uhubiri? Yanakupinga. Mali nimetoa wife ndio kwao wako na hiyo neema ya uchungaji. Sasa kwetu sisi, mimi ndio nimekuja kutafuta kitu yenye hakuna kwetu. Mimi ndio nimeleta kitu hiyo, hakuna. That's why unakuta many, many, many people in my family wako against na mimi. Lakini si wao, ni yale maroho. Ni yale maroho, si wale watu wenyewe. Sina shida na wao because I understand it is spirit inside them ambaye itaki mimi nifanye hiyo. Sasa ni lazima upigane na hiyo maroho mpaka wakubaliane na wewe. Mpaka wakubaliane na wewe. Mama ndiye akubaliane na mimi, maana mimi ndio nimebatiza mama yangu mzazi, mimi ndiye akubaliane na injili niko nayo. Ni wakati alipiwa na ulcers akawa hata amki kwa kitanda. Na ndiye hiyo ulcers imwingie. Kuna hii mnyama inaitwa, si mnyama, si ndege. Hii pepo inaitwa popo. Imeingia kwa nyumba na kutoka hapo Anaanza kugonjeka. Anaanza kugonjeka. Sasa alipogonjeka na hospitali haponi, akanipigia simu because sikuwa karibu. Nikasema kuja kanisani because nilikuwa najua hata yeye ni mmoja wa kunipinga. Nikamwambia kuja kanisani. Alipokuja yale mapepo yakasema tulikuwa tunataka kumuua ili tuseme wewe ndio umemtoa sadaka. Alipokombolewa hapo ndiye aliamini ninatumikianga Mungu na ndiye akaanza kunifuata sasa. Even my sister mimi ndiye nimempatiza. Lakini ndio wakubaliane, ilibidi kwanza nipigane. Sijui kama unanielewa kile ninajaribu kuambia hapa. Maroho yanafanya masauli yanakubaliana nao vile yatakuleta down. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wanabariki lakini wanalaani. Sasa unafikiria kwamba wanakupenda lakini ndani yao hawakupendi. Hawakupendi. Kuna watu hawakupendi, wewe unafikiria wanakupenda. But katika ulimwengu wa kiroho wanasema huyu tukimpata tunamwangusha hapa. Analinga ako na gari, tunamuondoa kwa hiyo gari. Kuna watu, kuna siku moja tulikuwa na mtu mahali. Akapewa gari because ni driver. Ni mchungaji. Sasa tulikuwa tunaenda mahali mkutano na hiyo gari haikuwa yake. Kaanza kusema hii gari namnyang'anya. Na unajua huyo mwenye ananyang'anywa gari hayuko na ajui. But in the spiritual realm ananyang'anywa gari. Sasa lazima uelewe ya kwamba kuna watu wanakunyang'anya ndoa ukiwa ndani ya ndoa na wao wako nje. Wewe unafikiria wanakuja ndani ndio wakwambie toka, wanakunyang'anya wakiwa nje ili wakuondoe ndani. Kuna watu ambao unakuta kwamba wanakuondoa kwa huduma, wanakuondoa kwa madhabahu na wao wako nje ya madhabahu, lakini wanakuondoa. Kuna watu unakuta kwamba wanakuondoa kwa biashara na wao wako nje ya biashara, lakini wanakuondoa ndani ya biashara ile. Hello somebody. Wanapigana vile wanaweza kukuondoa. Wanapigana vile wanaweza kukuondoa katika ile cheo. Na ndio maana Biblia inasema kwamba hawa watu wanafanya masauli vile wanaweza wakamuondoa katika cheo. Badala ya kubariki wanalaani. Bwana asifiwe sana. Romans chapter number 11 verse number 10. Romans chapter number 11 verse number 10. Lazima upigane na maroho yale ambao yanakuongojea kukuleta chini. Chapter 11 verse number 10 nasema macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wao siku zote. Ukawainamishe migongo yao siku zote, macho yao yapiwe giza wasione. Sasa kuna watu ambao mnapiwa giza msione na nyinyi hamjui, lakini unakuta kwamba kuna maroho yanasimama mahali yanawapiga na giza. Sasa macho yenu hayaoni vizuri. Unaona kabisa, unaona lakini hauoni. Na ndio maana nasema kwamba watu wako na masikio lakini hawasikii, wako na macho lakini hawaoni. Those are in the spiritual realm. Wako na masikio ya kiasili lakini the spiritual realm hayawezi yakasikia. Wako na macho ya kiasili lakini the spiritual realm hawawezi wakaona. Sasa kuna watu ambao wamepiwa upofu wa kiroho, wamepiwa na upupu wa kiroho, wamepiwa kiziwi ya kiroho. Sasa hao watu unakuta kwamba wanaishi maisha yasiyo yao because there is a spirit fighting them. Kuna maroho yanapigana na wao. Maandiko yanasema kwamba wakainamishwe migongo yao siku zote. Sasa kuna watu ambao wameinamishwa spiritual, wameinamishwa spiritual. Na mtu ambaye ameinamishwa mgongo hakuna kitu anaweza akafanya. Hakuna kitu anaweza akafanya. Mtu ambaye ameinama hivi, hata kuinua kitu hivi. Kuna siku moja nilikuwa mgonjwa katika mgongo, nilikuwa naumwanga sana. Mimi singekaa, singesimama, singetembea, hata sijui ninaweza kueleza nilikuwa aje. Nikisimama nikusimama na fimbo, na mimi ni kijana hata sijaoa. Nasimama na fimbo hivi. Kutembea nilikuwa natembeanga na fimbo. Watu wanafikiria ni njaro, lakini mimi najua ni nini inanikula. Natembea hivyo. Mpaka watu, nakumbuka kanisa nilikuwa nashiriki ya kidini. Maana nashindwa huyu mtu ni nini, wakanipeleka hospitali wanasema huyu mtu ni kama ako HIV. Wakaenda kunipima. Na wanaenda chairlady na chairman waangalie result, sio mimi.
Maana nimekonda, ninaumwa. Kumbe nimeinamishwa in the spiritual realm. Kuna waganga kwetu wameniinamisha, wanasema nisiwahi simama. Kuna watu wengine wamewekwa kwa mawheelchair na si kutaka kwao, lakini mawheelchair wanakalishwa in the spiritual realm. Sasa unakuta huyu mtu anaishi katika wheelchair. Ni kama ile Ruto alisema watu wapigwa marisasi, watembee na vyuma. Watembeange tu na scratch kwa mikono yao. Wanatembea maana ndio support zao za miguu. Sasa scratch ndio zinakuwa miguu. That's those are in the spiritual realm. In the spiritual realm. Watu wanawekwa scratches kwa miguu. Wanaanza kutembea na scratches na hao watu si wagonjwa, but in the spiritual realm hayo maroho yako hapo yamewapiga. Wengine wanapigwa, unakuta kwamba hata hawezi akaolewa. Mwingine anapigwa hawezi akaoa, mwingine anapigwa hawezi akajisaidia. Kuna watu ambao hawezi akajisaidia maisha yake yote, na ni kuinamishwa. Maana inasema kwamba hao watu wameinamishwa, wainamishwe migongo yao na wainamishwe siku zote. You are joking, my brother, in this world. In the spiritual realm haina mchezo siku zote. That's what you have to know. Haina mchezo. Wanaweza wakakupiga na wewe ukafikiria uko sawa, lakini umefungwa. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja siku ya leo, ananiambia, "I'm dedicated to serve God. So that's why I'm not married." Who told you? You are captured. Umefungwa. Kwani wale ambao wanatumika, are you a father? You are not a father. Father ndio wamepewa, hiyo ni sheria, hata si Mungu alisema, ni sheria. Huwezi niambia ati wale wameoa na wenye wachaolewa, wenye wameoa na wenye wameolewa ati hawatumikii Mungu. Wanatumika by the way kwa miujiza mikubwa sana. Lakini kwa sababu uko kifungo, unaambiwa you are dedicated to serve God. Kufungwa, maroho yanakungojea hapo, yanakuambia huwezi ingia kwa ndoa, yanakuambia huwezi ukaolewa, na yanakuambia you are dedicated ka Ron. Na wewe unafarijiwa na shetani, unakubaliana naye. Kuna mchungaji mwingine niliona ameoa mganga na ajui kama ameoa mganga, ajui kabisa. Hiyo siku mlaumu ati ajui. Ni roho anayetumikia ni ya Mungu sawa, lakini haina utambuzi. Unajua kama huna roho ya kiunabii, kuna mambo mengine huwezi jua unless uwe chini ya nabii. Na ndio maana manabii wanafaa kuwa makanisani. Lakini wakikuja makanisani tunawapiga wanaenda. Tunakaa kanisa hazina manabii. Unampiga unamwambia toka, maana hutaki akupite. Mimi kanisani kwetu hata mimi nisipotabiri, my wife atatabiri. Hata kama my wife hatatabiri, lazima kutakuwa na washirika wengine wanatabiringi hapo. That's in our ministry. Tunaamini sisi unabii. Kuna kasichana kalikuja leo hii ni kapasta. Leo hii ni pastor leo. Alikuja 2000, alikuja 2009, 2019. 2019. Na tukaomba na yeye. Na hapo ndiye aliokokea. Leo hii tunaongea na wewe ni pastor na anatabiri. Because the spirit in this altar si ya kufunga vipawa, ni za kufungua vipawa. Sasa kuna maroho ambayo unakuta kwamba yanakungojea wakati unapoanza safari, nao yanakungojea mbele. Mungu afariji familia ambao zilizopoteza wapendwa wao pale Utumishi Academy. Unaona kama yule mama anasafiri, anataka kwenda kuokoa msichana wake, lakini katika hiyo njia anapotezea maisha yake hapo. So ajali ilikuwa inamuongojea mbele na hayuko aware. Sasa kuna watu ambao unakuta kwamba kuna mitego imewekwa mbele yenu na hamjui hiyo mitego imewekwa, hayo maroho yanauongojea yakawatoa uhai, hayo maroho yanauongojea yakaharibu maisha yenu. The spirit waiting you to bring you down. Biblia inasema ya kwamba wakainamishwa siku zao zote. Sasa kuna maroho ambayo yanainamisha watu siku zao zote. Ni lazima uamke na upigane na hiyo maroho ambayo yanakuinamisha migongo, yanakuinamisha in the spiritual realm. Job chapter number 10:16. Job ni Ayubu kwa wale ambao ni Waswahili wetu wa Mombasani. Shikamoo watu wa Mombasa. Chapter number 10 verse number 16 Job. Inasema kichwa changu ikijiinua, wananiwinda kama simba, tena wanajionyesha kwangu kuwa wa ajabu. Job anasema akiinua tu kichwa chake hivi, wanamuwinda kama simba, wanamuwinda kama simba yenyewe. Sasa kuna watu ambao wanakungojea ukiinuka tu, wanaanza kukuwinda, wanaanza kukuwinda. Usifikiri hapa ninahubiri hapa kuna watu wanatakanga. Kuna watu wananionanga hapa kwa runinga wanasema tunakaondoa hapo, tunakaondoa hapo. Lakini Mungu naye amesimama hapa anasema you cannot remove. You cannot be removed from there. Sasa Job anasema ya kwamba ninapojaribu kuinua kichwa changu, basi hapo ndipo wananiwinda kama simba. Wananiwinda kama simba. Na wananionyesha kwangu ya kwamba kuwa wa ajabu. Sasa kuna watu ambao hawatakuwinda katika maisha ya kiasili, lakini watakuwinda katika ulimwengu wa kiroho ili usipate kuwaelewa. Sasa wakati unajaribu kuinua kichwa, kuinua, unataka kujenga nyumba, wanakupiga. Ukijaribu kwenda, unataka kununua kashamba, wanakupiga. Kuna mzee mmoja niliombea, amenunua mashamba 100 na zote ameibiwa. Na ameretire sasa hiyo. So unaweza imagine hiyo. Amenunua mashamba, kila shamba ananunua linapatwa na kesi na ananyang'anywa yeye. Na analipa. Sasa ameretire na hana pesa na amenunua mashamba yote yameenda. Wewe unataka kuniambia huyu mtu ataishi maisha mazuri? Ataishi maisha mazuri? Atakufa na pressure asipopata Mungu. Sasa kuna watu ambao wanakungojea wakati unajaribu kwenda kuinuka, wanapiga kichwa chako. Wakati unajaribu kuinuka, wanakupiga unaenda chini. Wakati unajaribu kwenda, wanakupiga wanakurudisha nyuma. In the spiritual realm. That's why Job anasema kwamba wakati najaribu kuinua kichwa, basi wananiwinda kama simba. Job chapter 9, number 19 verse number 9. Job 19 verse number 9. Job kwa Waswahili wetu kule Mombasani. Ayubu 19 pale mstari wa 8 wa 9. Amenifua utukufu wangu na kuniondoa taji kichwani mwangu. Amenifua utukufu wangu na kuondoa taji kwa kichwa changu. Sasa kuna watu wameondolewa hiyo utukufu. Utukufu ni hiyo signing. Kuna watu ambao unakuta ukiwa kwa Mungu kuna kibali fulani hiyo. Kuna kibali, yani kuna kipendeleo fulani, hiyo ndio utukufu hiyo. Taji ni hiyo sasa, hiyo sasa hiyo neema ambayo inakutawala. Hiyo taji hiyo ya kukubalika. Lakini Job anasema ya kwamba wameniondolea utukufu, hiyo heshima wameniondolea. Hiyo taji wameniondolea. Kwa hivyo taji ni kama kupewa ile taji, ni kusema ni kama promotion. Ni kama promotion. Hiyo mamlaka hiyo. Sasa Job anasema kwamba nimeondolewa kichwani pangu. Hiyo promotion yameondolewa. Hiyo taji yameondolewa. Sasa kuna watu ambao taji zimeondolewa kwenu. Unajua wakati umereceive Mungu kuna taji unapewa. Kuna taji unapewa. Ni kama mshahara tu. Kama mshahara. Sasa wakati ambapo umepewa hiyo, kuna wale ambao wanakuwinda usiku na mchana ili wakuondoe hapo. Wakuondoe hapo. Wakuondoe hapo. So Job anasema ya kwamba wakati ambapo wameondoa taji, Na wameondoa utukufu. The spirit waiting to bring you down. Kwa hivyo ni lazima uelewe, my brother and my sister, ya kwamba kila level unayotaka kwenda kuna roho ambayo inakungojea, na ikungojei ikupigie makofi, ikungojei ikuambie unaweza. Wakati Yesu anapozaliwa kuna maroho yalikuwa kwa kina Herode, yalikuwa yanamungojea yamuweke chini. Malaika sema malaika akatumwa akaambia baba yake Yesu Kristo Joseph, akamwambia toa mtoto wako hapa, maana Herode wanatafuta kumwangamiza. Na wakati Herode alipokosa Yesu, aliangamisha vijana wote walikuwa kwa chini ya hiyo miaka 3. Na wakuwa wanaangamisha wale vijana ama wale watoto kwa sababu wanataka kuangamiza. Walikuwa wanaangamisha wote walio chini ya hiyo miaka ili waone kama watamkuta Yesu ndani. Yesu amezaliwa akiwa mfalme. Sasa Herode wametambua nyota iliyo ndani ya Yesu na ndio wanatafuta kuangamiza. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba wakati unataka kuondoka kuna watu wanakungojea. Yusufu anaota ndoto ya kukutawala. Anaota ndoto ya kutawala. Na wakati anapoota ndoto ya kutawala, anashare na familia yao. Familia yao ndio walimuinukia, ndio walimuweka mpaka kwa shimo. Na mwishowe wakampeleka kwa utumwa. Na hakuwekwa na watu wa nje, hakuwekwa na majirani, aliwekwa na watu wa jamii, brothers wake ndio wanamuuza katika nchi ya utumwa. Maana inasema kwamba walipomweka kwa shimo, kulikuwa na mfalme alikuwa anapita, na hapo ndipo walimuuza ili aende afanyike mtumwa huko. Na Yusufu alifanyika mtumwa, na hata alipofika kwa ule mfalme, mke wake anataka kulepu Yusufu. Na hiyo ndio ilifanya Yusufu wakati aliposimamia ukweli, ilimbidi ya kwamba awekwe mpaka kwa gereza. Maana maandiko yanasema ya kwamba yule mwanamke alikamata vazi la Yusufu, na alipokamata lile vazi basi akaliacha, na alipomwachia lile vazi akasema hili ndio iliyo inaonyesha ya kwamba alitaka kunilepu. Na Yusufu akawekwa gerezani. Na amefanyika kuwa mfalme, maana Mungu anamuongelesha kuwa mfalme. Lakini kwa sababu ya hiyo anaposhare ile vision, nao wanasikia wivu, wanataka kumleta chini. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba wakati ambapo kitu kinachoonekana kizuri ndani ya maisha yako, lazima kuna maroho yatapigana na wewe. Kila mti ambao uliye na matunda, kila mmoja akipita hapo lazima macho itakuwa juu. Hakuna mtu anapita chini ya mti iliyo ya matunda angalie chini. Yaani everybody lazima ataangalia juu ya hiyo mti, hata kama hatagusa, lakini ataangalia hapo. Sasa lazima uelewe ya kwamba wakati uko na kitu special, lazima kuna watu ambao watakuwa kinyume, na si wao wanataka, ni roho iko ndani yao inaanza kuwa na wivu, inaanza kupigana na wewe. Hata ukienda kanyumba kengine hapo tu, ukimove tu utoke katika nyumba ya kurendisha uingie kwa nyumba yako, hata kama ni kama bati, utaona vile utainukiwa. Siku hizi analinga. Anafikiria yeye ndio wa kwanza kujenga kanyumba. Nani kwa mabati tu umejenga? Lakini utainukiwa mpaka unajiuliza kwani what is happening? Maroho yanakungojea ya kuleta chini. Kuna mzee mmoja niliombea siku nyingine. Amefanikiwa mpaka amenunua plot na amejenga nyumba mzuri sana. Nyumba mzuri sana. Nyumba mzuri sana. Alikuwa ameniambia hiyo nyumba alikuwa amejenga na ya milioni 8. Sasa imagine hiyo nyumba. Lakini mke wake anaanza kugonjeka from nowhere. From nowhere. Anauza mpaka hiyo plot ikiwa na nyumba, anatipia mke wake, na mke wake anakufa, anaenda kurendisha nyumba ambaye ni ya 1,800 na anashindwa kulipa. Hapo ndio tunakuja kukutana na yeye sasa. So kuna maroho ambao yalimuongojea, wewe jenga umalize, lakini tutakuweka chini. Na mwisho wake walimuweka chini, wakamnyang'anya mke na wakamnyang'anya mali. You are joking this world. Wewe ndio unacheza. Maroho ya chezi. Wewe ndio unacheza. Job anasema kwamba ninaondolewa utukufu na ninaondolewa taji kwa kichwa changu. Anaondolewa taji. Haleluya.
Proverbs chapter number 4 verse number 16. Proverbs, Methali 4, mlango ule wa 4, aya yake ni ya 16. Biblia inasema, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumuangusha mtu. Tusome hapo hapo ndio nataka uelewe. Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Hawa watu wanakosa usingizi kwa sababu ya nini? Hawajaangusha mtu. Sasa kuna watu ambao wakati uko juu wana make sure vile watakuangusha. Ukinunua karedio wana make sure vile hako karedio kataisha. Ukinunua ka TV wata make sure vile watamaliza ka TV. Ukinunua kakiti wata make sure vile utauza hako kakiti. Yaani wako hapo hawatapata usingizi mpaka watakapokuangusha. Hello people of God. Job anasema ya kwamba hawapati usingizi, wanaondolewa usingizi kwa sababu hawajamwangusha mtu. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba wakati uko juu, kila level ambao uko, mpendwa, kuna roho ambayo iko hapo juu inataka kukuleta chini. Danieli amewekwa kuwa mtawala. Wale wenzake walimuundia njama, wakaweka sheria mtu asiombe mpaka ainamie miungu. Wakaambia mfalme, weka kama vile Rais Ruto anapelekewa mambo, anaenda anaweka sahihi. Sijui kama anasomanga hata yeye ama anawekanga tu, lakini Ruto lazima awe kwanza ana confirm ndiye aeke sahihi. Sasa vile anaweka sahihi hivyo, sasa naye huyu mfalme aliambiwa weka sahihi hapa, sign ya kwamba mtu yeyote asiombe mungu mwingine isipokuwa huyu Mungu wako. Naye akatia saini, kasaini, akasema mtu asiombe. Sasa Danieli naye kimbelembele yake hapa ndiye anaenda anafungua milango, na nafikiria hiyo kanyumba kalikuwa ka ghorofa, anafungua milango. Sasa anapofungua madirisha, sasa ndiye anaanza kulobashanda hapo, analobashanda hapo. Sasa wale watu wakasikia, wakasema, "Ah, mfalme kuja hapa, kale kama mtu kameanza ile maombi tulikataa." Danieli alichukuliwa na akawekwa kwa tundu la simba, akawekwa hapo. Anataka kuwekwa chini, na anapotaka kuwekwa chini ni kwa sababu ya kutawala, si kwa sababu ameua, si kwa sababu amekosea, ni kwa sababu ya mamlaka ambayo amepatiwa. Ndio maana wanatafuta mbinu vile wanaweza wakamuondoa watawale. Sasa lazima uelewe ya kwamba wakati ambapo unapoinuka, kuna watu wanatafuta vile watakuondoa hapo ili waingie hapo. Wamama wale mko kwa ndoa na wale wazee mko kwa ndoa, wacha niwaambie hii siri. The moment mko na amani kwa ndoa zenu, kuna wengine hawana amani kwa ndoa zao, na wata make sure mtakaa kama wao. Ukiamini uamini, ukikataa ukatae. It is upon you. Wakati unaingia kwa ndoa, wale marafiki zako hawajaingia, usifikiri watakupigia makofi wakisema, "Hey, tunampenda sana, wacha akae vizuri." Wata make sure watakuondoa kwa hiyo ndoa. Wengine watakuja wakuambie huyu mwanaume ni mbaya. Wengine watakuja wakuambie huyu mwanamke si mzuri. Watakuja watakuletea mambo mpaka wengine wanajifanya wanajua mwanamke huyo unaoa kukuliko. Wengine watajifanya wazuri, wanajua mwanaume unaolewa na yeye kukuliko wewe. Na wewe ndio umechumbiana na wewe labda hata mwaka mzima ama miaka 2. Hata miaka 5 wengine wanachumbiana, lakini miaka 5 naye ni ujinga uko naye. Unachumbia mtu miaka 5 ukifanya nini? Ni nini hiyo unaongojea hapo? Unaongojea miaka 5, utanyang'anywa. Ukichumbia mtu kabisa miaka mingi, isiende miaka 3. Na hiyo kwanza, hata hapo miaka 3 hiyo labda ako shule. Lakini kama hayuko shule na wewe yuko shule, unaenda kumwongojea miaka 3 ukifanya nini? Nini mnaongojea hapo? Mpigwe sirimbi? Hiyo nakuta hiyo upendo yenu imepoa, imekuwa kama maji imepoa kwa mtungi. Haina ladha tena. Juu mmezoeana na hamjaingia kwa ndoa. Una mtu anafaa uchumbie mtu mwaka moja bwana. Oa huyo mtu, wacha hii kisirani yako hapo. Ati unataka kumchunguza, unamchunguza, unakaa na yeye, unamchunguza aje?
Anakaa kwao, wewe unakaa kwenu, unamchunguza, umchunguzia wapi? Hakuna mahali utamjua, mjulie ndani. Ukijaribu kabisa, chelewa ikiwa miaka 3. Hiyo ni ile kuchelewa kabisa. Hapa hakuna siku utasumbuana na huyo mtu. Maana tayari sasa unaingiana ile upendo ikiwa. Lakini wewe unachumbia mtu miaka 3, miaka 5, kuna mwingine niliombea amechumbia miaka 10. Wanaachana, wanarudiana. Hiyo sasa hata wakati mtaona hakuna kitu hapo. Sasa maandiko yanasema kwamba hawa watu wanawinda wengine wawaangushe chini. Na kama bado hawajapata basi kujibiwa kuangusha mtu, hawapati usingizi. Wale watu wa World Miracle Start, God bless you so much. Naambiwa kwamba muda wetu umeisha hapo. Nataka kuambia nini mpendwa? Ya kwamba kuna maroho ambayo yanakungojea ili ya kuleta chini. Wakati umefanya pesa, kuna maroho yanakungojea ili yakaweze kukuondolea zile fedha. Inakuletea mtoto akue mgonjwa. Inaleta mke akue mgonjwa. Inaleta mtoto akue mgonjwa. Inaleta mwanaume akue mgonjwa. Mwingine hata unakuta ni kitu inaharibika tu kwa nyumba. Hata labda ni TV inaharibika from nowhere. Bwana asifiwe sana. Maroho yanakungojea. Kuna maroho yanakungojea siku ile tu unatangaza harusi yako ndiyo inakuja. Hizo siku zingine haikuwa na shida. Kuna mwanamke mmoja alikuja kanisani na aliletwa na rafiki yake. Yule rafiki yake hakuwa hata mshirika, lakini alikuwa anakujanga kwa huduma. Unajua kuna watu wanakujanga huduma wa deliverance lakini si washirika na hawatakuwa washirika. Na wengine wanasupport, kuna watu wanasupport hii kazi na hata si washirika wangu. Hata wanaisupport sio washirika wangu wengi. Sasa wakati ambapo huyo mama alikuwa anakuja huduma, Mungu akamtendea, maana ndoa yake ilikuwa na shida ikapona, biashara yake ilikuwa chini, alikuwa na salon ikaleta ikakuwa sawa. Sasa siku moja kukawa na rafiki yake hapo. Alikuwa anaishi mbali na yeye lakini ni marafiki. Sasa alikuwa aenda ufanyiwe operation, mbavu zake sijui zilikuwa na nini. Na akakuja kanisani. Maana alimwambia tuende nikupeleke Maximum. Huyo mchungaji mimi ameniombea mambo yangu imeonekana. Siwacha hata wewe nikupeleke kabla hujaenda kufanyiwa operation. Ilikuwa inahitajika 60,000. 60,000. Akamuuliza analipisha pesa ngapi? Akamwambia huyo alipishi. Ni wewe upeleke sadaka ile unasikia kutolea Mungu. Basi akakuja. Mimi sikuwa namjua. Sasa alipokuja kanisani because ilikuwa Sunday, nikahubiri, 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 nikamaliza, nikaingia deliverance. In our church we do deliverance from praise and worship team. Tunapoanza sifa, sisi deliverance inaanzianga hapo. Kabla tufike deliverance service. Sasa wakati ambapo yeye alikuja masaa ninaendelea kuhubiri. Tumetoka sifa, so tumeingia katika mahubiri. Akakuja, nikasema tulikuwa na Iron Feet Anointing service 30 day. Iron Feet Anointing ndio tulikuwa naye. Sasa kwao hawajaiona Iron Feet Anointing, hata hawajui hiyo ni nini. Sasa nilipo mwambia akuje, akasimama kando. Mimi nikaelewa huyu haezi akafanya kwa sababu haelewi hii ni nini. So nikaambia watu panga laini ili mupite katika Iron Feet Anointing. Alipoona kulikuwa na mama mmoja, leo hii tunaongea na wewe ako Saudi Arabia. Leo hii tunaongea na wewe ako Saudi Arabia huyo. Huyo mwenye alifunguliwa wa kwanza. Alikuwa ni mshirika tu. Lakini alifunguliwa katika Iron Feet Anointing. Alipofunguliwa akasikia yale mapepo vile inasema vile ilimfunga asiende nje. Hapo ndiye aliaminia huyo mgeni. Akasema haya, kumbe hii kitu ni hapa ndio mtu anafunguliwa. Na yeye akakanyaga hapo ndani. Alipokanyanga ile Iron Feet katika ile mafuta, akaanza kutapika. Akaanza kutapika. Nikamwambia Ashash, shika mlete muweke kwa madhabahu. Akatapika kwa madhabahu, akatapika. Na nilikuwa na asha wazuri. Hawana ile ati mtu hawezi panguza matapiko ya mtu. Hawana shida na hiyo. Ukiona asha anakuwa na hiyo kimalingo ati hawezi panguza huyo mtu, muondoe katika asha. Maana huyo hawezi kuwa, huyo atakusumbua akili. Muondoe hapo. Asha ni wale watu wanafaa kuwa kama daktari. Yaani hawana hiyo na hiyo ati sijui atachafuka moyo, hana hiyo. Daktari hakuna mahali atachafuka moyo hata kufanya operation.
Sasa yule mama alitapika akatapika, na unajua operation iliishia hapo, maana alikuwa na uvimbe, uvimbe iliishia hapo kwa madhabahu, kutapika peke yake, na hakuna mkono nimwekelea hapo. Ndipo alikombolewa, na alipokombolewa hapo sasa ndipo nikaanza kufuatia katika anga yake. Kumbe siku ile tu alitangaza kuolewa harusi, alikuwa olewe na pastor. Huyo mama alikuwa olewe na pastor. Siku ile tu alitangaza anataka kuolewa na pastor, alienda kuoa kwa bafu asubuhi, na harusi imebakia 2 weeks. Ile kuoa tu kwa bafu, akaanguka chini kwa bafu asubuhi, na alipoanguka aka corrupt kutoka hapo na akakaa hospitali. Ile masaa ya harusi ilikuwa ifanyike ikawa imepita. Yule mwanaume alimwacha na akaoa mwanamke mwingine, na yeye mwisho wake hakuolewa. Sasa saa hii sijui yako aje, maana hakurudi kanisani. Alipokombolewa hakurudi tena. Mwingine naye akawa naye anapanga harusi. Do you know mwanaume alikosa ID? ID akajaribu kufuatilia kufuata hiyo ID ikashindikana. Ananyimwa ID na ni Mkenya. So nataka kukwambia nini? Kuna maroho yanakungojea kukuangusha. Usipopata kuelewa, hayo maroho yatakuleta chini. Tuende katika kitabu cha Obadia. Obadia chapter number 1 verse number 4. Obadia. Niko na rafiki yangu mwingine anaitwanga Apostle Obadia. Tulikuwa na yeye nikiwa kwa praise and worship team, na yeye alikuwa ananichezeanga keyboard. So mi nikiimbisha hapo, maana mi napendanga worship sana. Sasa nikiingia hapo, yeye ananichezea keyboard. Yeye ndiye alikuwa keyboard wetu, lakini leo hii Mungu amemfanya ni mchungaji. Mimi that time nilikuwa bado nahubiri. Nilianza kuhubiri kitambo. Nilianza kuhubiri nikiwa kijana mimi. Nilianza kuhubiri 2011 mpaka leo. Kwa hiyo ukiniona hapa nikihubiri useme mimi ni kijana. Ni kijana kimiaka, lakini kuhubiri nimehubiri miaka. Amen. Obadia chapter number 1. Wacha niache kimbelembele, si ndio? Obadia chapter number 1 verse number 4. Nasema, ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kiota chako kimewekwa katika kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, nitakushusha kutoka huko. Kwa hivyo licha kwamba umepanda sana, unasikia vile neno inasema, hata kama amepanda sana mpaka katikati ya manyota huko na kiota chake kiko huko, atamshusha tu. Sasa kuna watu hata kama umepanda sana, ndio naambianga watu, ukiona uko juu sana, kiburi ondoa, majivuno ondoa, madharau ondoa, because hapo tu juu umekaa, unajua afadhali uanguke chini kuliko kuanguka kutoka juu kukuja chini. Ukiwa chini ukianguka hata umiangi, lakini mniambie uanguke kutoka juu. Kama sisi tunafanyanga kazi ya roofing. Kuna jamaa mmoja tulikuwa na yeye kazi, alitoka juu na najua ajabu ni kwamba ni kufunga, tulikuwa tunafunga kazi, masaa ya kufunga imefika, ni kutoka tunatoka. Sasa yeye akasema wacha nipigilie hii mbao ya mwisho nishuke. Hiyo mbao alikuwa anapigilia, aliteremka na yenye alikuwa amekanyanga mpaka chini, na ajabu alitangulisha kichwa, alikuja na kichwa. Sasa kile kilimsaidia hapa chini, hakukuwa na mawe na hakukuwa na mbao hapa chini, alikuja sasa hakupata kitu yenye kinaweza kumdunga, lakini hiyo tu ground peke yake alipoteza fahamu. Sasa bahati mzuri yule mwenye kazi alikuwa na gari hapo, gari ilikuwa hapo. Sasa hiyo ndio ilibidi tumuweke, tukamkimbisha mpaka hospitali. Alipoteza fahamu 7 hours, aongei, yani hakuna kitu alikuwa anaelewa. Yani sisi tuliona kabisa huyu mtu amekufa.
Alipoamka, aliamka akili yake ikiwa kazini. Anasema tunaenda kazi saa ngapi? Na imagine ako hospitali na anauliza tunaenda kazi saa ngapi? Tunaenda kazi saa ngapi? Mpaka wakati anapelekwa, maana alikuja akapelekwa kwanza kwao kidogo. Na anauliza mama yake, tunaenda kazi saa ngapi? Na ako kwao. Akili yake iliruka. Sasa ndiye amerudi normal. Sasa kuna roho unakuta kwamba inakungojea. Nataka kukwambia nini? Ya kwamba yule mtu alitoka juu mpaka ikampoteza fahamu. Sasa wakati mtu ako juu, wakati atakapotoka pale juu, anatoka na akiwa akifika chini, anapoteza every direction. Every direction. Kuna siku moja nimepanda juu. Na ilikuwa kwa ghorofa. Sasa niko juu. Ilikuwa kitu saa 5 ya asubuhi. Yule foreman akaniambia, hebu shuka kidogo ukuje utengeneze hii ndio upanda hapo. Sasa mimi nikafanya kazi yangu ya ujinga, nikafanya ile shortcut. Sasa sitaki kufuata ngazi, hadi mimi nataka tu nishikilie mawe niteremke na dirisha. Nakwambia ile mawe niliyoshika tulikuja nayo chini. Nilijikuta chini, alafu ile mawe ikanigonga kutoka juu. Ili niwekelea. Sasa uzuri iligonga miguu. Nilichechemea wiki mzima, wewe unajiesa hapo. Na ni kutoka hapo tu. Kama ningeanguka na pande ile ingine, ilikuwa ni story ingine sasa hii tunaongea. Singekuwa nakuhubiria hapa. Hiyo ni kutoka kuanguka kutoka juu. John, najaribu kuonyesha hii example ili ushike kuanguka kutoka juu ni kusema aje. Yaani kuna level ambao unakuta kwamba maisha yako imekufikisha. Sasa usiposimama pale, ndipo andiko inasema kwamba na anayesimama achunga asianguke. Sasa unapokuwa pale juu, uchunga usianguke. You can imagine mtu ulikuwa na gari, alafu unatembea huna gari. Mtu ulikuwa na nyumba yako, unakuwa huna nyumba. Jana nilikuwa nasikiza sajara ingine hapo. Kulikuwa na mwanajeshi. Akasema wacha resign kwa sababu ya afya ya kimwili. Alipo resign, zile pesa alikuwa anatarajia zikamezwa na benki. So akabaki hana kazi na hana biashara na mke amemwacha. Na mke amemwacha. Sasa akaona solution tu ni kujitoa uhai. Sasa huyo mtu ni nini unajua inamfanya hivyo? Si kwamba ati anataka kufa, ni ile level ametoka, alikuwa juu, sasa ndio huyo ako hapo chini. Sasa mpaka apate mtu ambaye atakaa karibu na yeye amshauri, amtie nguvu, amuonyeshe inawezekana ukainuka tena. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba na adui wangu usifurahie niangukapo, maana nitainuka tena. Hivyo ndivyo Mika inasema, ijapokuwa nitaanguka nitainuka tena. Sasa wakati Biblia inasema kuanguka na kuinuka, uelewe ya kwamba kuna maroho yanakungojea ya kuangushe, na yakikuangusha yanaweza kusababisha usiinuke tena usipokukua. Hebu nikupeleke katika neno tunapoenda kumalizia. Tuende katika kitabu cha Revelation chapter number 17 verse number 9 to number 10. Nikuonyeshe kuna maroho ambayo unakuta kwamba inakalianga watu. Unajua kuna mwingine hapa anasikia kama ni story napiga, lakini sipigi story, naongea kitu ambayo najua. Naongea katika mambo ya kiroho. Revelation chapter number 17 verse number 9 and number 10. Revelation ni ufunuo wa Yohana 17, mlango wa 17 aya ya 9 mpaka pale 10 inasema hivi: hapo ndipo penye akili zenye hekima, na vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Akili na vichwa saba. Lakini kuna mwanamke hapa amekalia hizo akili, amekalia hao wenye hekima. Hizo akili ziko na hekima zimekaliwa. Sasa kuna watu ambao utajiri wenu umekaliwa na mwanamke wa kiroho. In the spiritual realm kuna mwanamke, kuna roho ambayo imekalia. Huyu ni mwanamke alikuwa anatawala, amekalia hizi roho ziko na hekima, amekalia hizi roho ziko na akili. Sasa kuna watu ambao wale ambao utajiri wenu umekaliwa, kuna watu ambao maisha yenu yamekaliwa, Kuna watu ambao huduma zenu zimekaliwa. Kuna watu ambao ndoa zenu zimekaliwa. Kuna watu ambao nyota zenu zimekaliwa. Basi namba zenu inasema kwamba navyo ni wafalme saba, watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine achacha bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Unasikia? Hawa ni wafalme saba wameangushwa. Wafalme saba. Na kila mmoja amesaliwa na nyota, lakini wengine hata hamna hizo nyota. Kama mimi nyota yangu ni huduma. Nyota yangu ni huduma. Sasa hii nyota nisipokuwa keen itachukuliwa. Siku moja nilikuwa nafungua mtu mmoja during deliverance. Mapepo ikasema, na hizi nyota za watu sisi tulikuwa tumewanyang'anya, kwa nini umewarejeshea? Ukienda katika YouTube Maximum Grace TV, kuna hiyo clip iko hapo, ibada ya nyota, utasikiliza hapo. Maana labda wengine mpaka ni wale Tomaso, mpaka wadunge hivi waone kabisa ni ukweli. Sasa na wewe labda ni Tomaso hapo, mpaka usikize kabisa ni ukweli, uone hiyo deliverance. Nenda hapo basi. Maximum Grace TV iko kwa YouTube. Wanasema kwa nini umechukua nyota? Nikauliza, hii nyota mnachukuanga za watu, mnachukuanga aje? Wengine wakiambiwa na pastor inua mikono juu, wao wanawekanga hivi. Unajua na ni ukweli, watu wengi hata pastor akiwaambia inua mikono juu, wanawekanga hivi ni kama viwete wa mikono. Hawawezi inua mikono juu. Sasa ukiweka mikono hapa kwa mabega, hapa ni juu. Hata Kiswahili, hata wewe mwenyewe Kiswahili yenyewe. Kuweka mikono hivi hapa ni juu. Hapa ni juu, hapo ukiweka hivi vile nimeweka hivi. Hapa ni juu. Hapa si juu, hapa ni kwa mabega. Sasa ukiambiwa weka juu, weka juu. Basi akikwambia omba ni kumaanisha omba. Sasa wengine wakiambiwa omba hawaombi. Sasa shetani anapatanga nafasi hapo. Akiwaambia ingia mapema hawaingii, wanaingia masaa yao. Shetani anawakuta hapo. Shetani anawakutianga hapo. Sasa wakawa wanasema hizi nyota tulichukua tukaweka, na nyota moja tunauza shilingi 300,000. Sasa kuna wengine nyota zenu ziliuzwa. Na nyota inategemea nyota yenye uko nayo ndio inatoka bei yake. Walikuwa wananiuliza, walikuwa wananiambia tukichukua nyota ya pasta tunauzanga milioni 3. Tukichukua nyota ya pasta tunachukua tunaiuza na milioni 3. Sasa kuna nyota watu wamenyang'anywa na ni maroho imechukua nyota zao na watu wengine wanatumikia nyota zao. Nimewahi fungua mama mmoja, nyota ya ndoa yake imechukuliwa. Alikuwa olewe na mtu mkubwa sana. Maana alikuwa olewe na manager wa kampuni fulani. Lakini hakuolewa na huyo. Mwenye alichukua nyota yake ndiye aliolewa na huyo manager. Sasa yeye hana ndoa na yule mwingine kwa ndoa yake. Kuna watu wanafanywa hivyo. Sasa Maria sema kwamba wafalme saba wameangushwa tayari na mwingine bado hajakuja, na atakapokuja bado atakaa kwa muda mchache. Anakaa kwa muda mchache. Sasa kuna maroho yanakungojea wakati utakapoingia, ukifaulu kuingia hapo hautakaa sana, utakaa muda mfupi na unatoka. Kuna siku moja mama mmoja alifanya harusi kubwa sana. Hata nilienda hiyo harusi. Lakini alipofanya ile harusi haikulast. Ilikaa miaka 2 akatoka akiwa na mimba. Akatoka akiwa na mimba. Alikuwa ananiambia, "Pastor, mimi siwezi taka kurudi hiyo ndoa tena. Hata sitaki mwanaume tena." Nafikiri hata mpaka leo ako single. Sasa hizi sina communication yake. Nilipoteza namba yake. Lakini ni nini ilisababisha? Kuna roho ilikuwa inamuongojea. Sasa nikaanza kumfuatilia. Wakati aliniambia tuombe. Nikakuta kule kwao hawaruhusiwi kuolewa. Hawaruhusiwi kuolewa. Sasa licha kwamba yeye amefanya harusi, hawezi kaa kwa sababu ati amefanya harusi. Kufanya harusi kusema unakaa. La. Kile kinachosababisha ukae ni kujua kudiri na hiyo roho inakuongojea kwenu, iwalete chini, iwaangushe. Ni lazima upigane na ile roho ambayo inasimama inawaangusha kutoka kwa utajiri.
Lazima upigane na ile roho inapigana na kufanikiwa kwenu. Lazima upigane na ile roho ambayo inawapinga musiinuke. Lazima upigane na ile roho ambayo inawazuilia musisome. Lazima upigane na ile roho ambayo inawazuilia musiokoke. Bwana asifiwe sana. So mpendo, lazima uelewe ya kwamba kuna roho inakungojea ukae kwa muda fulani kwa nyumba fulani ikuondoe. Kuna roho inakungojea ukae kwa gari kidogo ikuondoe. Kuna roho inakungojea ukae kwa ndoa kidogo ikuondoe. Kuna roho inakungojea ukae kwa huduma kidogo ikuondoe. Kuna roho inakungojea ukae kwa maisha mazuri kidogo ikuondoe. Yaani kuna roho ambayo inakungojea in a certain period of time, alafu inakuondoa hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mpendo, ninapoenda kumalizia neno hili la siku ya leo, nataka nikwambie ya kwamba unapasa upigane na ile roho ambao inapigana na kufanikiwa kwako. Ile roho ambayo inapigana, inasimama mbele yako, inakwambia hapa hutapita. Na ndio maana Mungu anaambia Joshua ya kwamba ni maroho ambayo inasimama mbele yako haitasimama, nitasimama na wewe vile nilisimama na Musa ndivyo nitakuwa na wewe. Hakuna mwanadamu atasimama mbele yako. Kwa hivyo alikuwa anamuonyesha hakuna roho ambayo itasimama mbele yake Joshua. Lazima uelewe ya kwamba kuna maroho yanasimama usiendelee. Kuna maroho yanasimama usifanikiwe. Kuna maroho yanakusimamia kinyume. Lazima upigane nayo. Unapopigana na hiyo maroho, mpendwa, Mungu anakupigania na Mungu anakuondolea hiyo maroho. Vile anaambia wana wa Israeli ya kwamba wale ambao wamesimama katika nchi yenu, basi nitawaondoa mmoja baada ya mwingine. Ninakuombea siku ya leo ya kwamba Mungu wa mbinguni akuondolee kila roho ambayo inakungojea ikuangushe, akuondolee kila roho ambayo inakungojea ikulete chini, akuondolee kila roho ambayo inakungojea ivunje ndoa, akuondolee kila roho ambayo inakungojea iondoe huduma yako, ambayo inakungojea iondoe watoto wako, ambayo inakungojea iharibu maisha yako, in the name of Jesus Christ. Leo nataka kufanya muujiza. Chukua maji yako hapo nyumbani. Na tunapoenda kuomba, ninaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anaenda kuachilia neema na kibali chako juu ya maisha yako. Basi nataka nikuombee. Na kwa sababu ya hiyo, unapochukua hayo maji uamini. Shika hayo maji yako na mkono mmoja elekesha kwenye skrini yako, na wale wa radio shika radio yako, na Mungu wa mbinguni anaenda kuachilia neema na kibali. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme, na kuinua ni kwa ajili ya mpendwa huyu aliyepata neno lako. Na muondolea kila roho ambayo ilisimama kinyume naye. Kila roho kinyume na ndoa yake, kwa watoto wake, kwa masomo yake, kwa kazi yake, kwa afya yake, every kind of spirit ambayo inamuongojea Bwana kumleta chini. Natangaza hiyo roho imwachilie. Roho ambayo imesimama kinyume, inapanga kumleta chini kihuduma, natangaza hiyo roho imwachilie. Baba, katika jina la Yesu. Roho ambayo inamuongojea imlete chini kimaendeleo, natangaza hiyo roho imwachilie. Baba, katika jina la Yesu. Bwana, nabariki haya maji kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ikafunje kila nira, ikafunje kila maroho ambayo imesimama, ikapigana na kila anga ambayo Bwana imesimama kwa mpendwa huyu. Baba, kumleta chini katika jina la Yesu. Na muinua kutoka chini. Baba, vile neno lako nasema ya kwamba tunainuliwa kutoka mavumbini na kuketishwa na wafalme. Natangaza kila roho ambayo iliyowaleta chini iondoke katika jina la Yesu, na wainua katika kiwango kingine. Baba, watoke level baada ya level nyingine, glory to another glory in the name of Jesus. Naombea wachungaji Bwana Baba, ukawainue wanaosikiza neno hili na wanaobarikiwa. Baba, ninawatangazia kibali cha kuinuka, nawatangazia neema ya kuinuka Baba, katika jina la Yesu. Naondoa kila mipaka kinyume na maisha yako Baba iliyowekwa kwa watu wako. Natangaza hiyo mipaka ya kuzimu iondoke. Natangaza hiyo mipaka ya Freemason iondoke. Mipaka ya devil worshippers iondoke katika jina la Yesu. Baba, nabariki watu wako wakainuliwe, walio Kenya na walio nje, katika jina la Yesu. Wanapokunywa haya maji, yakaondoe kila aina yote ya vifungo, kila aina yote ya maroho ambayo imewasuilia katika jina la Yesu. Tunaomba na hata na kuamini. Kunywa hiyo maji. Basi Bwana akubariki na akutende mema. Kwa niaba ya wote waliofanikisha ibada hizi na waliofanikisha kipindi hiki ambacho The Voice of Altar, God bless you so much. Upande ule mwingine kwa studio wa pili, Bwana awabariki na watende mema. Asante kwa kuhakikisha kwamba tuko hewani kwa njia iliyo sawa.
Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Kwa niaba ya wote basi waliofanikisha ibada hizi, kutoka kwangu mimi sina la ziada. Nawaaga nikisema shalom, God bless you. Jina langu ni Apostle Daniel HM ambaye nahudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Ungependa kunifikia kupitia namba ya simu 0746 10 61 63. Wale ambao mko nje ya Kenya, +254 0717 35 85 79. God bless you. Tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu atakapo.